Basi dawa ya mkaidi ni hii.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuchapa katika jina la Yesu Kristo.
Joyce, Angel, nani amekuja anaendesha?
Umetujuaje?
Sisi kwenye chama chetu kila mwanachama huwa tunamtambua kwa nembo.
Na umejuaje kama sisi tunakuja?
Angel, tukikutafuta haupatikani. Tukisema tumechoka sasa ndo unapatikana. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi labda?
Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema kabisa mchungaji. Samahani mchungaji, sijui unanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe tena.
Afiwe nani na wewe mwanangu? Uanza kuturusha mitingo.
Mimi wala siko hapa kwa ugomvi. Mimi siko hapa kupingana na nyinyi, ila mimi niko hapa kuwaletea habari za Injili. Halafu na nyinyi hapa ni vijana, na maandiko matakatifu yanasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla siku mbaya hazijafika. Sasa nikaona kwa kuwa mmekaa hapa na nyinyi ni vijana, nije angalau niwahubirie habari za Yesu aliyemwaga damu yake pale msalabani na akasema yote yamekwisha. Nikaona nije niwape habari za Injili, habari za huyo Yesu. Maandiko matakatifu yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Habari za huyo huyo Yesu aliyemwaga damu yake hiyo kwa sababu ya dhambi zetu.
Oa. Dhambi zetu. Ushasikia wapi muuni ana dhambi mzee? Oa, sema dhambi zako, sio dhambi zetu mzee. Mbona unatuunganisha?
Kata mitingo.
Alafu mbona kama hivyo mzee, watu umeshapita umeona hawakujali, jichekeche basi. Au unatafuta mambo mengine, tumekustiri bado unaanza kujikuta unajua kuongea ongea sana, uongo.
Mimi wala siko hapa kwa ugomvi. Mimi siko hapa kupingana na nyinyi, ila mimi niko hapa kuwaletea habari za Injili.
Mzee mwanetu. Hivi unamuelewa mwanangu? Mbona anza kutukata mitingo wewe?
Unaona unaongea kwa hiari mwanangu, afu dakika mwisho.
Hapa maskani mwanetu, unatuletea itikadi za ajabu.
Oa. Na mchungaji mtoa elimu.
Shinai mwanangu.
Kwa hiyo ndio unajua kuongea sana, unajua kutoa elimu sehemu kama hizi, uongo.
Saula. Si unaulizwa mwanetu?
Dakika mwisho tunakuuliza mwanetu, afu unajikuta unajua kuongea sana, ni kama mwanasheria yani.
Kwa si unaulizwa?
Kwani mimi kosa langu ni nini?
Oa. Hebu toa kila kitu ulichonacho hapo kwanza.
Toa kila kitu ulichonacho basi. We vipi wewe? Toa kila kitu ulichonacho hapo. Hem, fanya hivi kwanza wewe, fanya hivi kwanza. Oa. Leta. Oa. Weka chini hiyo basi. Weka chini, weka chini hapo. Chukua simu. Kwa tuna kila kitu, toa kila kitu. Oa, afu hizo ndala mwanangu nimezi.
Wauni aongei mara mbili mwanetu.
Oa, hem shika hapa kwanza.
Alafu yuko maskani atuletee itikadi.
Oa. Oa we.
Oa amechimba mwanetu.
Oa. Siku nyingine koma kupita maskani au hapo unaanza kutuletea pigo sizo.
Tambo lenyewe hili.
Oa, si tushapinda mzee.
Lenyewe hili.
Oa, ndakumwaga mwaga utumbo ujue. Oa.
Au mwanangu sema nini? Sio mbaya, tumeshaishi na tambo.
Oa mwanangu, afu watu kama hawa mwanangu, mbona hivi mwanangu?
Oa sikia mwanangu, tumeishaishi na tambo ila lenyewe babu.
Oa. Oa, sema tambo lenyewe la kwenda mwanangu eh.
Oa mwanetu unalionaje ile tambo?
Oa. Oa, vipi mwanangu?
Sema mwanetu mwamba ameanza kufeli mwanangu.
Oa, hata kama huu vipi huyu? Oa, hii mwanangu.
Sikia kwanza mwanangu, mwanetu mbona tumuelewi kama Yuda? Mbona tukuelewi mwanetu, tunaanza kuleta mambo meusi.
Oa. Oa. Vipi mwanetu?
Wote tunafilimba ulembe hapo, umekaa kimya, umekula buyu au vipi?
Mbona kama hivi? Oa, yaani
Mnazingua.
tunazingua.
Zingua tena, unaona hizi itikadi zake.
Tunazingua. Oa.
Huyu jamaa ana kitu.
Kitu gani tena babu, unaanza kurusha mizingo, kuna kitu zaidi ya hichi tunachokipiga hapa.
Oa, vipi wewe? Kitu gani? Kitu gani? Mbona unaanza kurusha mzee?
Kitu gani mwana?
Huyu jamaa kasaidia watu wengi sana. Kuna watu walikuwa wachawi akawasaidia.
Kamsaidia nani?
Wewe acha hizo wewe, mchawi kwa muuni, uchawi kwenye todi mzee.
Uchawi kwa muuni. Muuni gani anapatana na mchawi mwanangu? Acha kuturusha mizingo.
Uchawi kwa, hebu acha kuturusha basi. Kama vipi jichekeche mfate huko.
Unaanza kutukata mitingo mwanangu.
Oa, kama vipi jichekeche mfate basi.
Oa jitenge mwanetu.
Oa, jichekeche mfate ukakudeka mwisho.
Oa mwanetu we.
Oa, takuunganisha naye mzee.
Oa hapo hapa mwanangu, paone kama kituo cha polisi baba.
Oa, takuunganisha naye.
Mimi ni miongoni mwa wale vijana watatu. Samahani sana mchungaji kwa kilichotokea siku ile. Kile kitendo chofanya marafiki zangu hakikunipendeza kabisa. Samahani mchungaji, nahisi unamjua muuni wangu. Alikuwa katika pitapita zake, nahisi kijiji unakijua. Alipigwa kombora.
Maki mimi nimekula cha asubuhi, cha mchana ndo unapatikana sasa. Ulikuwa wapi?
Dada, nipishe mimi niende nikapumzike, nimechoka. Uliniambia kuna jambo tutafanya ili kurudisha heshima ya chama chetu. Mbona kimya?
Angel, kuna sehemu tunataka kwenda, ila ni mbali sana, na mimi sina nguvu kabisa.
Oh, kumbe shida ni nguvu tu. Na ulipanga lini twende?
Sasa nimekuja kukwambia uende ukamsaidie, maana wewe ndo msaidizi wa hicho kijiji.
Ya kale yamepita, tunapaswa kuganga mapya. Maana hata maandiko matakatifu yanasema kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Mimi nitakuja kumwombea, lakini sio leo, maana kuna sehemu nataka kwenda kutoa huduma mara moja. Kwa hiyo kesho unitafute, sawa?
Amina, nitashukuru sana mchungaji. Ngoja niendelee kuwa hapa.
Basi sawa, Mungu akubariki sana, uendelee kuwa na moyo huo huo. Kikubwa zaidi akupe nguvu ya kumtafuta yeye. Basi sawa sawa.
Mimi naondoka, naenda kujiandaa. Tukutane tunakokutanaga. Kwa heri.
Jose, mchungaji.
Bwana asifiwe Jose.
Amina mchungaji.
Habari za hapa?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Na dada yenu yuko wapi?
Dada alikuwa na kazi huku nyuma. Ngoja nikuitie.
Sawa sawa. Habari yako dada?
Wewe, huyo mgeni yuko wapi?
Ni huyu hapo mchungaji.
Huyu ni mgeni? Ni mara ngapi nimewazuia kuhusu huyu mtu? Wewe, changanya mbaliga zako. Na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Nimesema toka. Ondoka. Ni mara ngapi nimewazuia kuhusu huyu mtu? Sasa basi, si mnataka tuishi mnavyotaka? Tutaishi. Na mtanijua upande wangu wa pili.
Mdogo wangu, ngoja kwanza niongee na mchungaji, sawa?
Mbona umechelewa?
Kuna kitu nilikuwa namalizia.
Shida yako wewe huwa ni mzembe sana. Twende unipeleke uliko niambia kunipeleka. Endesha.
Sina leseni ya kuvuka mipaka.
Ovyo. Nishike kichwani.
Mchungaji, naomba utusamee kwa kile kilichotokea kwa dada. Lakini mchungaji, huo ndo uhalisia uliopo pale nyumbani.
Jose.
Ndio mchungaji.
Sio yote mambo mabaya yanapotokea huja kutuumiza. Mengine anakuja kwa mpango wa Mungu.
Sasa hapo mchungaji tunafanyaje? Maana hataki kabisa sisi kuomba.
Hapo tosha kukuambia usiache kuomba. Endelea kumtafuta Bwana.
Joyce, Angel, nani amekuja anaendesha?
Umetujuaje?
Sisi kwenye chama chetu kila mwanachama huwa tunamtambua kwa nembo.
Na umejuaje kama sisi tunakuja?
Hapa mliposimama, hii ni ardhi yangu. Ko ni lazima nitambue kila ujio wa mgeni yoyote kwenye himaya yangu. Na yajua matatizo yenu. Kwa nini wewe hauendeshi?
Ni kwa sababu sina leseni ya kuvuka mpaka.
Na hilo ndo tatizo kubwa. Unakoseje leseni wakati nikikutazama tu unazungukwa na watu wengi sana kukuongezea leseni? Kwa nini unakuwa mjinga kiasi hicho? Kwa nini ukose leseni?
Una maana gani?
Nyumbani kwako kuna watu, una huruma sana, si ndio? Toa kafara, toa kafara upate leseni. Aya, ondokeni, nitawakuta. Numaliwe zigala macho nona tumalikasha tumalikasha so bakukaya.
Shikamaneni kwa umoja, endeleeni kumtafuta Mungu, maana hata ukisoma katika maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33 inasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Kwa kirefu ni kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu, na hayo mengine mtapewa tena bila kikomo. Msisumbukie kesho, maana kesho inajisumbukia yenyewe. Jose, kila mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Jifunze katika hili. Rudi nyumbani sasa.
Dada,
Kwa nini wewe hauendeshi?
Ni kwa sababu sina leseni ya kuvuka mpaka.
Na hilo ndo tatizo kubwa. Unakosaje leseni wakati nikikutazama unazungukwa na watu wengi sana kukuongezea leseni? Kwa nini unakuwa mjinga kiasi hicho? Kwa nini ukose leseni?
Una maana gani?
Nyumbani kwako kuna watu, una huruma sana, si ndio? Toa kafara, toa kafara upate leseni.
Dada. Dada. Vipi?
Hivi nyinyi hamwezi mkamwona mtu ametulia kwenye pozi lake mkamwacha?
Dada, kumbe umerudi.
Dada, dada, dada nini? Nataka niwabebe mgongoni?
Dada, kwa ulitaka tuje afu tuache hata kukusalimia kweli?
Tena kama wewe, kaa mbali na anga zangu, watakusahau sasa hivi.
Yaani kaka, mimi dada simuelewi kabisa, hata sijui anataka nini. Mimi natamani hata tuame hapa.
Da. Tumuombee tu kwa Mungu.
Sawa.
Angel, naona kabisa chama chetu kwa sasa kitakuwa na nguvu sana. Namuonea huruma sana mchungaji, itakuwa hana bahati. Angel, we Angel we.
Kwa nini mnanishangaa?
Na wewe umefikaje hapa?
Mimi nina masaa 3 hapa.
Masaa 3? Angali sisi tunatumia masaa 8.
Uwezo wako na wa kwangu ni vitu viwili tofauti.
Nimeiona ardhi yenu haina nguvu zetu kabisa, ina nguvu zingine. Hii ni hatari sana kwetu, lakini nawaahidi kulifanyia kazi ndani ya muda mfupi sana na litaisha. Sasa basi, ondokeni, nitaitisha kikao ili nilikamilishe hili jambo. Tomalikasha so bakukaya.
Una mawazo gani?
Kuna kitu kinanishangaza sana. Nguvu alizonazo sio za kawaida. Natamani kuwa kama yeye. Joyce, wewe endelea kubweteka wakati nguvu zako unazo mwenyewe. Haya, mimi naondoka.
Dada,
Habari yako kijana?
Hiko ulichobeba ni nini?
Hii ni Biblia, maandiko matakatifu. Humu ndimo tunamopata maagizo ya Mungu. Vipi kijana, tunaweza kuongozana kanisani?
mbona huyu mtoto anaongea kama mtu mzima?
Ni mtu mzima kwa sababu anakuzidi hata wewe akili.
Jamani dada.
Nyie si kazi yenu ni kwenda tu kanisani kupiga makelele huko. Mtazitoa wapi hizo akili?
Dada, kanisani hatuendi kwa ajili ya kupiga makelele. Huwa tunaenda kumtafuta Mungu. Maana maandiko matakatifu yanasema, utafuteni kwa bidii ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kule kanisani waga tuendi kwa ajili ya kupiga makelele. Waga tunaenda kwa ajili ya kutafuta ufalme wa mbinguni.
Basi. Mtafute, mtafute. Mtafute wa kucheza naye. Wewe endelea kumtafuta Mungu. Kuna watu wanakutafuta.
Mimi naona kama umebeba mzigo tu. Na wewe ni nani?
Mimi ni mchungaji. Vipi kijana, tunaweza kuongozana kanisani? Huyo ni nani?
Kaka, nimekutafuta kote sijakuona. Kumbe upo huku.
Ndiyo mdogo wangu, nipo huko. Nimeona nije ni refresh mind kwanza, maana kauli za dada zinanichanganya kabisa. Nini maana ya tutamjua upande wake wa pili? Halafu mimi akaniambia kwamba, na leo tena amesema kauli hizi hizi akidai kwamba kuna watu wananitafuta.
Tumalikasha. So babakukaya. Hii ardhi haina nguvu zetu kabisa. Nahitaji kuongeza wasaidizi, sababu nguvu iliyopo hapa inaieremea hii ardhi, na ndo maana hawawezi kumdhibiti mchungaji. Lakini raundi hii mchungaji nitakunyoosha. Tumalikasha.
Mdogo wangu, zinanichanganya sana.
Kaka, ina maana hujamjua tu dada? Dada ni kawaida yake kutukatisha tamaa.
Mdogo wangu, pamoja na hayo, nahisi kabisa kuna kitu hakiko sawa. Nikipata muda nitaenda kwa mchungaji.
Sawa kaka.
Nimesikia wito wako mkuu.
Nimekuleta hapa kwa jambo moja tu. Tunahitaji kupambana kumdhibiti mchungaji. Umenielewa?
Ndiyo mkuu. Natakiwa kuenda kujipanga mkuu.
Basi nenda kajiandae. Tutaanza mashambulizi muda somo. Hii ardhi haina nguvu zetu kabisa. Nahitaji kuongeza wasaidizi, sababu nguvu iliyopo hapa inaieremea hii ardhi, Na ndo maana hawawezi kumdhibiti mchungaji. Lakini raundi hii mchungaji nitakunyoosha. Tumalikasha.
Nimetikia wito wako mkuu.
Nimekuleta hapa kwa jambo moja tu. Tunahitaji kupambana kumdhibiti mchungaji. Umenielewa?
Ndiyo mkuu. Natakiwa kuenda kujipanga mkuu.
Basi nenda kajiandae. Tutaanza mashambulizi muda sio mrefu. Tumalikasha.
Mchungaji, mambo yako pale pale. Kauli za dada zinaninyima kabisa amani. Hadi najiuliza, kwa nini kabadilika hivyo?
Tumalikasha. Ninajua kila mmoja anajua kwa nini nimeitisha kikao hiki. Kumbukeni, kila mmoja na kiapo chake. Angel, kiapo chako ni nini?
Niliapa kumnyima furaha mwanadamu ama kumuua.
Kila kiapo kina gharama yake. Na Angel amekizi kiasi. Safi sana. Na wewe Joyce, kiapo chako ni nini?
Mimi sijawahi kuapa mkuu. Uchawi wangu ni wa kununua.
Tumalikasha. Ndiyo maana dhaifu sana. Toa kafara ili uweze kukamilisha kiapo.
Jose, Kuna mambo mengine katika ulimwengu wa kawaida huwezi kuyaona. Ili kuyaona lazima uzame katika ulimwengu wa roho. Maana hata maandiko matakatifu yanasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Sisi vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Jose, ili kushinda lazima tuombe kwa Mungu wetu. Mungu wetu ni mwaminifu, atasikia na atajibu maombi yetu, kwa kuwa macho yake huelekea wenye haki na masikio yake husikia maombi yao.
Asante mchungaji, hakika wewe ni tunu yetu, tunajivunia kuwa na wewe.
Nikuruhusu sasa Jose uende nyumbani. Fikisha salamu zangu kwa Tausi, mwambie namsalimia sana.
Basi sawa mchungaji.
Na hapo ndipo utakuwa mwanachama halali. Maana sisi hatupasi kuzidiwa nguvu na mtu yoyote na hatucheki na wowote. Kila anayejaribu kuipinga nguvu yetu sharti ni lazima afe. Ni muda wa vita sasa, ili tuikomboe ardhi yenu. Tumalikasha. Kumbukeni, mchawi hana sababu. Kumtesa binadamu ndo furaha yetu. Tumalikasha. Mpaka kikao kingine.
Angel, safi sana. Wewe ni mfano wa kuigwa. Kila mmoja anatakiwa atoe kafara ili tuwe na nguvu. Joyce, acha uzembe. Kilinge kinataka damu ya uzao wako ili upigwe chapa, uwe mwanachama halali. Mimi naondoka mpaka kikao kingine.
Kwa jina lako Yesu, ukombozi umefika. Lako Yesu lina nguvu isiyoisha. Yesu.
We Joyce, ina maana unioni? Unanipita tu hamna hata kunisalimia.
Dada, mbona sikuelewi? Nikikusalimia unagomba, nikiacha napo ni ugomvi.
Bunge. Bwana Yesu asifiwe.
We mzee, wewe ndio umesababisha haya yote yatokee.
Ni yapi hayo unayosema yametokea? Mbona toka tuzungumze mara ya mwisho hatujawahi kuonana tena?
Naona umefurahi sasa. Basi furahi sasa.
Mpendwa, acha kuzunguka zunguka. Labda nikwambie jambo. Furaha yangu mimi ni wewe utakapokubali kurudi kwa Yesu. Maana hata malaika wa mbinguni watashangilia. Hakuna jambo ambalo linaweza likanifanya mimi kufurahi katika dunia hii. Maana maandiko matakatifu yanasema mambo yote ni ubatili mtupu.
Naona wewe unanitania. Mchungaji, dadangu amefariki na aliyemuua dadangu ni yule mtoto Angel. Unashangaa nini sasa? Nenda kasherekee. Laiti kama ningejua ningebaki nyumbani. Ningemsaidia dadangu kumlinda kwa nguvu zangu. Lakini haya yote ni kwa sababu yako. Najuta kukufahamu mchungaji. Najuta kwa kuwa umetaka kufurahi maumivu. Maumivu ninayopitia mimi hapa. Ungebadilishiwa ukapewa wewe. Basi sawa. Sawa, sawa.
Hebu niambie, nifanye nini sasa? Eti nikusalimie au niache kukusalimia?
Hivi wewe siku hizi unajiamini nini? Unajiona uko salama sana, si ndio?
Dada, wala hakuna jambo. Sema binadamu mnachanganya, na ndo maana nyoka aliamua kuwa na sumu. Isingekuwa hivyo, binadamu wangemgeuza kamba, maana hamueleweki.
Wacheni watoto wadogo waje kwangu. Unakusema mimi napiga kelele tu, utakuwa ukue katika maadili. Kwanza umetoka wapi wewe? Unaniambia mimi napiga kelele.
Wewe mtoto.
Eh?
Mbona nasikia makelele hapo unajibishana huyu mzee? Huyu ana umri wa baba.
Hawa ndo wale watoto waliokosa nidhamu hawa. Sasa wewe mtoto, shule
Hapa nilipo kijana, sijui hata anatoka wapi, sijui. Yaani nimeshtuka tu yuko hapa, sijui hata ni mtoto wa nani.
Haunijui?
Wewe mtoto, wewe kumbe ni mchawi wewe. Hivi kumbe na wewe ni mchawi?
Kuna kitu waga kinanitokea. Yaani sio mara ya kwanza lakini.
Kitu gani hicho?
Yaani waga nikipata tu hasira kitu kinanitokea kama hicho.
Maana hata katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ukaamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Sasa basi, si unataka haya yote yaishi?
Ndiyo mchungaji, nitashukuru sana.
Piga magoti tuombe. Sema, ee Mungu Baba, nisamehe mimi.
Ee Mungu Baba, Nisamehe mimi.
Tunge, kwa nini ulivyoniona umetaka kukimbia, halafu siku ile tumeomba, wakati tunaomba katikati ya maombi ukakimbia, na bahati mbaya zaidi hujarudi nyumbani? Bwana Yesu asifiwe dada.
Sitaki salamu yako mchungaji, namtaka mdogo wangu. Wewe ndio chanzo cha mdogo wangu kutoka hapa.
Ina maana huyo mdogo wako hajarudi nyumbani?
Hajarudi, wewe ndio chanzo cha mdogo wangu kutoka nyumbani. Kumbuka tuko hawa wawili.
Mara ya mwisho tulivyozungumza nilienda kukutana naye na nikamwambia jinsi unavyolalamika kwamba unataka arudi nyumbani, na mimi na yeye tukakubaliana kabisa kwamba atarudi nyumbani. Kumbe hajarudi tu.
Tena unanipotezea muda, namtaka mdogo wangu.
Basi sawa dada, mimi nitajitahidi, atarudi nyumbani. Kuwa na subira.
Shoga yangu, nyinyi mwaga mnafanyeje? Maana mimi najaribu nashindwa.
Shogangu Joyce, ukitaka kufanikiwa jambo kwa wepesi, hakikisha Jose haonani na mchungaji. Halafu kumbuka, kilinge kinataka damu ya uzao wako upesi. Shauri yako. Acha kucheka na kima. Twende.
Sawa shoga yangu, nitajitahidi, lakini kuna kaugumu. Aya, twenzetu sasa.
Twende.
Kwa jina lako Yesu, ukombozi umefika. Lako Yesu lina nguvu isiyoisha. Yesu.
Nimekuja kukuonya, kaa mbali na familia yangu.
Mimi wala siko karibu na familia yako. Aliyeko karibu na familia yako ni Mungu. Halafu wewe unahisi unachotaka kukifanya kiko sahihi? Unapata faida gani baada ya kutaka kufanya hayo yote unataka kufanya?
Ah, kumbe ni mkaidi eh? Basi dawa ya mkaidi ni hii.
Baba, katika
Nimekuja kukuonya, kaa mbali na familia yangu.
Mimi wala siko karibu na familia yako. Aliyeko karibu na familia yako ni Mungu. Halafu wewe unahisi unachotaka kukifanya kiko sahihi?
Unapata faida gani baada ya kutaka kufanya hayo yote unataka kufanya?
Ah, kumbe ni mkaidi eh? Basi dawa ya mkaidi ni hii.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuchapa katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu.
Jose, mambo.
Umelijuaje jina langu? Na hatujawahi kuonana kabla.
Nitaachaje kujua kijana mzuri kama wewe? Mimi rafiki yake na dada yako.
Rafiki yake na Joyce? Mbona sijawahi kukuona? Okay, sawa. Rafiki wa dada ni dada. Dada, naomba unisaidie jambo. Mimi na dada Joyce hatuko sawa. Hataki kabisa mimi niende kanisani wala kwa mchungaji. Eti dada, wewe huamini kuwa Mungu yupo?
Mimi ninachokiamini ni mila na desturi zetu, maana dini zililetwa tu na wazungu. Hivi unaweza ukaamini kuwa mchungaji wako ni mchawi? Ndo anayeleta matatizo hapa kijijini?
Hapana, haiwezi kuwa, maana yeye ni mtu wa watu na anajali sana. Anawezaje kuwa mchawi?
Sasa ngoja nikusaidie kitu. Chukua hiki kidude, utakiweka kichwani muda wa kulala.
Ni nini hicho?
Kama nilivyokuambia, sisi tumeishi kwa mila na desturi. Wewe chukua, halafu utakuja kuniambia.
Jose. Bwana Yesu asifiwe Jose.
Amina.
Mbona kama unatembea hauna amani? Kuna nini Jose?
Tutazungumza baadaye mchungaji. Ngoja nifike nyumbani kwanza.
Nini shida? Kuna nini huko? Mbona Jose sio mtu wa namna hii? Amepatwa na nini? Mungu, ninaomba umpiganie, ninaomba umuokoe kama kuna mabaya yoyote yanayomkuta.
Kwa jina lako Yesu, ukombozi umefika. Lako Yesu lina nguvu isiyoisha. Yesu.
Samahani dada. Nataka tuzungumze.
Zungumza na kusikiliza.
Hivi ni kwa nini hutaki mimi niende kanisani?
Jose, siku hizi wachungaji sio wa kweli, ni waongo. Hivi unaweza kuamini mchungaji wako wewe ni mchawi?
Sitaki kuamini kabisa. Kichwa changu kimejaa maruweruwe tu, na nimekutana na rafiki yako, naye kaniambia haya haya unayoniambia wewe. Hapana, sitaki kuamini. Hivi mtu mwema vile, mkarimu vile, anawezaje kuwa mchawi?
Jose, muda mwingine ubishi wako unatufanya tusikuambie ukweli. Shauri lako, yakikupata ya kukupata, hatutaki tusumbuane humu ndani.
Nimeitikia wito wako. Kuna mapya?
Shida yako wewe uoga hujali muda kabisa.
Lakini na imani nimewahi, nitakuwa nimefika kwa wakati. Nisamehe kama nimekuchelewesha. Hakika uchawi ni raha sana. Muda niliotumia kufika hapa, ingekuwa kwa miguu nusu saa ama lisaa zima.
Sawa. Uchawi ni raha sana. Joyce, lile jambo uliloniagiza nimetimiza leo. Hapa sasa tunaenda kumtenga Jose na mchungaji ili jambo letu litimie.
Hakika wewe ni rafiki mwema sana. Tunaanza na Jose sasa, alafu tunafuata mchungaji.
Basi sawa, mimi naondoka.
Baada ya kupata nguvu mchungaji, si ulinipiga? Nitakuonyesha.
Kwa jina lako Yesu, ukombozi umefika. Lako Yesu lina nguvu isiyoisha. Yesu halina mpinzani, tulikuita Yesu na kila kitu kikabadilika.
Tumalikasha bakukaya. Wewe ni mchawi unayejificha kwenye kimvuli cha dini. Na kwa nini siku hizi hauhudhurii vikao?
Hata mimi nimechoka kuishi kwenye kivuli cha dini, angali mimi ni mchawi. Nimechoka kuvaa mavazi ambayo sistahili kuyavaa. Nimechoka kubeba mavitabu yasiyoeleweka. Kwa kweli nimechoka sana. Nahitaji kurudi kilingeni sasa.
Njoo. Kazi bado nayo, lakini kuna muda tutahakikisha hata waumini wako wote wanakuwa wachawi. Tumalikasha.
Bakukaya.
Sifa ya mchawi ni moja tu. Sifa ya mchawi ni kuwa mtu mgumu na si mwepesi. Na mchawi hamuna vita inayomshinda. Mtumalikasha.
Hapana, mchungaji wangu hawezi kuwa mchawi. Hii ni ndoto tu.
Mchungaji, kumbe wewe ni mchawi?
Hapana, mchungaji wangu hawezi kuwa mchawi. Hii ni ndoto tu.
Mchungaji, kumbe wewe ni mchawi? Umeniita?
Mimi sijakuita. Mimi sijakuita mchungaji.
Ukiweka hako kadude kichwani ni ishara tosha kuniita.
Shida yako? Sasa nisikilize. Umejua upande wangu wa pili. Ukimwambia mtu yoyote nitakuua. Kwa heri, tukutane kesho kanisani.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo Bwana Yesu asifiwe ndo nini? Na ndo salamu gani? Na huyo Yesu ni nani?
Vipi mwenzangu? Mbona leo sioni amsha za kwenda kanisani?
Dada, siendi kanisani na sitoenda.
Nisikilize. Sipendi unisalimie hizo salamu zako.
Unapomwongelea Yesu, ni mwana wa Mungu aliyemwaga damu yake pale msalabani ili sisi wote tupate ondoleo la dhambi. Huyo ndio Yesu.
Tumalikasha. Nisikilize wewe. Sisi tuna taratibu zetu na tuna maombi yetu na tunako sehemu tunako kuabudu na sio huyo Yesu wako. Alafu nikuulize swali. Hivi wewe ukienda kwenye mji wa watu utaenda kuweka sheria zako?
Kwa ninavyojua mimi, binadamu wote duniani hapa sio makazi yetu. Makazi yetu ni kwa Mungu. Kwa hiyo sisi wote hapa duniani sio wakaaji. Maandiko matakatifu yenyewe yanasema wazi, na kuomba ubadilike. Kama haujawahi kubadilika, amini leo. Muda ni sasa. Baada ya kifo kuna hukumu. Kama umeyasikiliza vizuri maneno yangu, kama umekubali, ninaomba upige magoti tuombe wote.
Tumalikasha.
Nisikilize, unazungumza vizuri sana. Basi nimekubali kuombewa.
Basi piga magoti tuombe.
Kuna nini tena leo? Maana ninachokijua mimi ni wewe na Mungu, Mungu na wewe. Vipi kuhusu safari yako ya kuendelea kumtafuta Mungu? Au umemtafuta umemkosa nini?
Yaani naona tu unapoteza muda wangu kwenda kanisani. Bora nikae tu.
Hayo ndo mambo sasa. Maana hata huyo Mungu mwenyewe hata haonekani. Mnakomaa tu kumtafuta.
Dada, mimi nimeshasema mimi na kanisa basi, mimi na Mungu basi. Yaani ni bora tu nikae nyumbani. Na kuanzia leo dadangu, nitakuwa nakusikiliza, maana kanisani ni kupoteza muda tu.
Sasa Jose, sisi tunaamini mila na desturi, inatakiwa nikupeleke kwenye ibada zetu.
Dada, nimeachana na masuala ya ibada. Wewe huyo huyo unaniambia tena twende kwenye ibada. Kweli?
Wewe hata usijali, ukiwa tayari uniambie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka mikononi mwako mwanao huyu ambaye amekiri kwa kinywa chake. Baba, endelea kumwongoza, futa kila kitu cha mwanzo, mwekee roho mpya, mwekee mavazi mapya. Baba, pale ambapo alikosea, nenda kamsamehe na kwenda kuvunja mila zote, tamaduni zote, mipango yote ya mwovu Ibilisi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nenda kamfungue, kaweke tumaini jipya katika moyo wake, akapate kukujua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, namweka mikononi mwako, mfunike na damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Oh, haleluya Jehova, amen.
Nitumalikasha.
Hiyo ni trailer tu. Kwa Kiswahili kilichonyooka ni video fupi yenye dakika 1. Ukiendelea nitakupa video nzima.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima.
Mambo
Poa, mambo
poa zapo.
ni nzuri, karibu.
Shoga yangu Jose yuko wapi? Au kaenda kanisani nini?
Hapana, alikuwepo tu huko nyuma. Shogangu, umefanya nini na umetumia nini? Mbona mapema sana Jose kabadilika? Yaani hataki kabisa kusikia mambo ya Mungu, ndo kwanza hataki kuelewa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Da, kweli wewe kiboko. Maana mimi nimejaribu mara kujaribu, lakini nilikuwa nagonga mwamba.
Mimi kwa upande wangu nimemaliza, msaada wangu umeishia hapo. Sasa imebaki kazi kwako kutoa kafara. Endelea kuchekacheka, alafu mwisho wa siku adhabu itakukuta wewe. Mimi nimemaliza.
Yote yameisha sasa. Swala la kutoa kafara liko mkononi mwangu. Jose, lazima ufe.
Jose, lazima ufe kwa faida yangu na chama changu.
Kijana, kipi hasa kilichokusibuni mpaka mmejongelea kilingeni kwangu?
Ni kweli babu, sisi tuna shida. Ndugu yangu hapa alipigwa kimbola na wachawi, na habari zako tumesikia sana, kwa tunaomba msaada wako.
Hii we mtoto vipi hapo? Afu naongea nao umenikalia kimya. We mtoto vipi?
Ndoo ya kwako.
Ya kwako wewe sasa unasemaje?
Rudisha ndoo pale.
Hii? Afu cheki kinavyoongea kimejiamini hichi kitoto. Hoa. Sirudishi unasemaje? Hoa atakutia mikwenzi wewe, umeshindwa kwenda shule huko umekuja kufuatia mambo. Tia kwenzi wewe mtoto wewe.
Nimeona.
Dada, huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Ndo tumeonana sasa. Ulikuwa na shida gani Jose?
Shida gani sasa dada? Lakini nilikuja tu kukuambia yote ulioniambia yamenitokea. Dada, huwezi amini, mchungaji nimemwona kwa macho yangu mwenyewe, kumbe ni mchawi. Ila sasa dada, naogopa sana, maana kaniambia nisimwambie mtu yoyote.
Jose, sisi tuna nguvu kuliko hata yule mchungaji. Kwa hiyo usio na wasiwasi, maana sisi tunaamini mila na desturi.
Sasa dada, naomba nikuulize. Dada Joyce ameniambia kuwa huwa mna ibada zenu. Vipi hizo ibada zenu huwa mnaamini nini?
Hilo swala la ibada zetu, huu sio muda mwafaka. Tutazungumza muda ukifika. Uwe na siku njema Jose.
Basi sawa.
Kweli ndugu huyo alipigwa na kimbola, lakini yalikuwa ni malipizi ya kosa alifanya. Nikiwatizama nyinyi ni vijana mashababi kabisa, munaweza mkafanya kazi na bado mkalisaidia taifa hili, na isitoshe ninyi ni nguvu kazi ya taifa. Taifa linawategemea. Huyu mwenzio hakufanya kitu chema, na hivyo alistahili hiyo adhabu aliyopatiwa. Sasa hapa mlipo mpo sehemu sahihi kabisa, nami nitawasaidieni, lakini kwa sharti moja tu. Mkitoka hapa mubadilike, msirudie tena matendo maovu mnayokuwa mkiyafanya kila siku. Nadhani umenielewa.
Angel, unatoka wapi sasa hivi?
Nilikuwa nimeagizwa na dada.
Angel, wewe una cheo kikubwa kuliko mimi. Vipi kuhusu kikao kikuu? Kitakuwa lini?
Kikao kimekaribia. Na vipi wewe? Umeshakamilisha lile jambo lako la kafara?
Angel, nipo kwenye hatua nzuri sasa hivi. Maana hata sasa hivi Jose nimeshamtenganisha na mchungaji. Kabla ya kikao kikuu nitakuwa nishamaliza kutoa kafara.
Jitahidi sana, maana siku hiyo tunahitaji kafara yako. Basi sawa, ngoja nikapumzike.
Na mwenzio sasa kaamka. Ninakuomba umwelekeze yote niliyokuagiza. Nadhani umenielewa. Na ewe kijana, popote uendako jitahidi sana ubadilike, uache matendo yako maovu, uirudie njia iliyokuwa njema. Mimi nimewafanyeni wema tu, hii ni fadhila. Pale mtakapoona wema huduma yangu, Munaweza mkanishukuru. Basi enendeni kwa amani.
Sababu tunashukuru.
Aha.
Huyu si mtoto huyu?
Oh, kumbe umepona eh? Sasa niko bampa tu bampa tu na wewe. Enjoy masaa machache. Naenda kwa huyo aliyokupa tiba. Nataka ning'oe mizizi kabla ya kukata shina.
Aha. Wewe ni nani? Na umewezaje kutua kwenye kilinge changu?
Mimi ni Angel, kiboko ya watu kama nyinyi.
Kijiji kimeokoka. Waliniona kama mgeni, hawakujua nimetumwa. Nimebeba nuru, nimebeba wokovu. Watoto walilia, wagonjwa wakapona. Kwa jina lako Yesu, ukombozi